Halo, habari za muda huu. Napenda sana kukaribisha katika somo la Microsoft Word. Hii inahusu wale wanaofanya kazi stationery au wanaohusiana na mambo ya uandishi, jinsi ya kuandika tarehe au kuandika muda kwa urahisi. Nitakufundisha kidogo. Hii ni clip fupi kabisa. Nita right click hapo, nitakuja kwenye new, nitakuja kwenye Microsoft Word document. Sasa nikaandika somo, ni kifupisho. Nitafungua Microsoft Word yangu, then nitakuja hapa. Ngoja nikuze kidogo ili nitakachokuwa nakiandika kionekane. Nikiwa katika kibodi yangu naweza nikaandika alt, nitabonyeza shortcut za vitufe vilivyoko kwenye keyboard, nitabonyeza shift alt na T, nitakuwa nimepata time kwamba hapo inaniambia hii ni saa 12 dakika 18 jioni. Nikibonyeza shift alt na D nitapata tarehe, mwezi na mwaka kama unavyoona tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2024. Hizi ni shortcut ambazo unaweza kuzitumia katika kuandika. Mfano mimi naweza nipunguze kidogo font, niandike labda naweza nikaandika karibu sana katika mafunzo Microsoft Word. Yaani nikasema kwamba katika mafunzo haya tutaenda kujifunza jinsi ya kuandika tarehe na muda kwa urahisi kabisa kwa kutumia shortcut za Microsoft shortcut katika program ya Microsoft Word. Labda nikaja hapa nikabonyeza Shift Alt na T, nimeandika muda. Sorry, ngoja niandike Microsoft Word ambapo labda nitaandika leo sasa, labda nitaandika sasa hivi ni saa, nitabonyeza Shift Alt na T, nimeandika muda hapo kwa urahisi. Nitaendelea labda sasa hivi ni saa hiyo hapo, na au labda nitaandika leo tarehe, simeandika tarehe, nitabonyeza Alt Shift Alt na D, nimeandika leo tarehe hiyo hapo. Tutakuwa na mkutano juu ya somo la Microsoft Word. Asante. Hii itakurahisishia kuandika tarehe, mwezi na mwaka kwa urahisi. Yaani mimi baada ya kuandika leo tarehe 22 nitaandika 22 mkwaju mwezi wa 12 mkwaju 2024. Sitaandika vile, nitabonyeza Shift Alt na T. Hiyo nimeandika muda. Shift Alt na D nimeandika tarehe kwa urahisi. Asante sana na tukutane katika siku nyingine ambayo tutakuja kujifunza mambo mbalimbali. Asante.